Hello, my beautiful family. How are you? Hope you are doing good. Well, welcome to another episode. This is Shik's Empire combination with Likoni Bright Stars, and today tuko na msanii hapa. Let's go and meet him atuambie how his journey has been.
Hey, how are you?
Hi.
Karibu sana.
Okay, wacha nikwambie, karibu niseme hi instead of him. Hey. Instead of him.
Hakuna shida.
Anyway, I hope you are doing good.
Nashukuru.
Tumekukaisha sana hapa.
Sawa tu, lakini haina shida. Niko sawa.
Haya, sasa hebu jiintroduce kwa viewers wangu, waambie wewe ni nani.
Oh, mi naitwa Paul. I'm a writer and an actor.
Wow, a writer and an actor.
Yeah. Yes.
So, ulianza lini hii mambo ya kuact na nini ilikupush ukajua I have to do this?
Acting naweza sema as long as I can remember, but officially naweza it was in 2017.
Aha.
Yeah, when nilianza stage plays nikiwa campus.
Aha.
Yeah, because kulikuwa na msukumo ambao nilikuwa nataka, kulikuwa na kitu ambacho nilikuwa nataka kuwafikia.
Aha.
Ndio nikasema acha nijaribu acting. I think through engagement nitaweza kutoka, yeah.
So ulianza kutoka 2017.
2017 naweza sema ndo nilianza kufanya nini.
Yaani ndio ulianza officially.
Yes.
So, challenges zenye umekuwa ukipitia maybe kwa acting.
Yeah, kuna challenges mob. Kwanza nini, as an actor I think the main challenge huwa inakuwa nini, the part of financial stability. Wasanii wengi hawakuwa katika nafasi nzuri. Labda unataka kuanzisha labda production yako, you need some equipments like hizi microphone, cameras, na hauna pesa ya kuzipata. Ile ndio huwa inakuwa I think main problem. Then sisi kama wasanii kwanza hapa Mombasa naona ni kama we miss something, na ni leadership. Yeah, sijaiona nini leader wa artist in Mombasa kabisa. Just a general leader sijaiona. Kwa hivyo I think we need a leader.
So you mean the leadership entertainment iko very poor huko Mombasa?
Yeah. Yeah, si wa serikali, ni wa wasanii tu.
Kwa wasanii wazima.
Yeah, I think we miss jamaa mwenye ako tuseme formidable, ako aggressive, anaweza present issues zetu kule mbele ya serikali venye tunataka.
Ehe. Anaweza aha.
Wajua kuna vyenye pia serikali pia isupport nini
You support talents.
talents. Yeah.
Sasa you under management ama you are independent artist?
Not under management, na ni kitu ambacho unaweza ambia msanii yote yule ambaye anaanza kwamba waweza anza ukiinteract na groups tofauti hivi huku na kule, ili at least it will give you a better view of the industry. Yeah, so anza we kivyako, we peke yako, ni kivyako kama kivyako, yeah, individual hivyo, and then ukipata nafasi nini, then as you progress, then unaweza anza kufikia mambo na management.
Ah, ki individual. Eh. So,
Maanake management mi huwa na feel kwamba it gauges you, inakuweka pahali pamoja, unataka ufanye kitu fulani but you are not free, you have to abide by some rules ambazo hazikuruhusu. So ukianza anza na huku na huku, yeah.
So umesema ni vizuri kukuwa independent.
Nadhani hivyo in my own opinion. Yeah.
Wow, that's good. So, who is your role model?
Watu wengi sana. Yeah, unajua
You know, and you know, obvious huwezi wa mention wote. So just give me your one role or your role model, one role model.
Yeah, unajua wanasema art is at your heart. So kuna watu wengi unawafuatilia. Mi tuseme tu labda nitaje mmoja hapa Kenya, naweza sema Pascal Tokodi. Yule jamaa ya execution yake iko sawa na I think anaweza fanya part yoyote ile.
Pascal, wow.
Yeah,
Sasa wewe unaweza mwambia aje Pascal?
we bana anatuongoza vizuri na endelea kufanya ile kazi bana, sisi tunakuombea, we are looking upon you.
Aha. Aendelee kuchapa kabisa kazi yenyewe vizuri.
Yeah, aendelee ashike ile njia mzuri afuate nayo, pia sisi tutamfuata hivyo hivyo.
Aha.
Yeah.
Aya, alafu sasa hebu niambie, najua viewers wangu watauliza hii swali. Are you married ama kuna mtu mahali vipi?
Mapenzi yana wenyewe. Si wacha tuseme sisi tulikuja kushabikia, lakini wenyewe wenye mapenzi wapo.
Kwani ni football?
Sisi mimi nimekubali, mimi nimekuja kushabikia, but I think at the moment I'm focusing katika kazi.
Ehe.
Lakini Kitu kina time yake, wanasema hivyo.
Sasa
Sijui kwa Ecclesia, kuna kitabu fulani kwa Bible inasema hivyo, kila kitu kina wakati wake.
Ecclesia?
Wait, hapo hapo hiyo nataka kusema.
Ah?
Yeah, I think time ikifika nitawalika mpaka harusi, baby shower na nini, mtakuja ruracio hivyo hivyo.
Aha. Aha. Ah, eh. Kwa hivyo niambie sasa naweza ambia viewers wangu watume applications, eh? CV na letter from their exes.
Yeah. But it is vacant, but wacha wakituma zitakaa kwa nini, tutaziangalia, tutaziweka kando, but when time comes we shall start moving.
Aha. Aha. Ambaye anataka kuingia kwa kazi hii ya usanaa, unaweza mwambia vipi ama unaweza muadvise kiaje?
Yeah, najua to that up and coming artist, either performing artist or a writer, na I think hili jambo mshaambiwa mara kadhaa na pia mimi sitakosa kuambia because it is true.
Aha. Aha.
Jiamini katika kazi yako, tia bidii, be consistent.
Mhm.
Kila siku wafanya kazi, unajaribu, umeweza kufika level fulani katika kazi yako, na zaidi ya yote pia weza kumwamini Mwenyezi Mungu.
Mhm.
I think utafika mbali. And then as a performer, mimi huwa nakuwa na tuseme my four C's ambazo huwa zina ni nyenzo ambazo huwa zinanisukuma. One is you have confidence, cha pili be creative, cha tatu be concentrate on, yani kila kazi kama unafanya kazi fulani una focus unafanya, so you concentrate there and then be creative. Ile when you learn that art, nadhani utaweza kufika mbali sana.
Wow. So viewers wangu wanaweza kupata kwa social media kama gani na gani na gani? Najua uko kwa social media mingi wewe, na kwa sababu unakaa mjanja mjanja vile.
Wewe ulisikia wapi? Hebu nieleze tu. Na naweza patikana katika Facebook nipate kama Paul Mkopi, Instagram vile vile Paul Mkopi, Twitter Paul Mkopi, na WhatsApp utawapea utawapatia namba za WhatsApp ya.
Wapewe namba kumaanisha ushaanza kufungulisha kitabu officially kwa uko single.
Yeah. Nasema In case mtu atake kunitafuta kikazi tu.
Aha. Kaza.
Yeah. By the way, ile ya WhatsApp ni ya kazi. Ukituma zile application ambazo nasema zile personal, I think tutangoja sana lakini hakuna shida. Yeah.
Haya, sawa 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 sawa. Asante sana kwa muda wako, nimefurahia kukuwa na wewe hapa.
Thank you so much. Thank you for coming.
I hope tutakuwa na wewe pia next time, si ndio?
Pia natamani sana kukuona tena next time.
As you have seen, leo tumekuwa na msanii wetu. Remember to subscribe, like and share to our page. And don't forget that we love you so much. Mwah! It has been Shix Empire's combination with the Likoni Bright Stars. Bye bye. See you in our next episode.